الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Yoyote atakayelingania katika uongofu, akalingania katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia iliyonyooka aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atapata ajiri kwa wale watakaofuata uongofu huo, atapata ajiri yake na mfano wa ajiri ya yule atakayefuata uongofu huo bila ya kumpunguzia yule anayemfuata chochote katika ajiri yake. Waman daa ila dalalah, na yeyote atakayelingania katika upotofu, kana alayhi min alithmi, basi huyu atabeba katika madhambi mithlu athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi ya wale watakaomfuata katika upotofu huo, la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu al-Imam Muslim. Haipunguzi chochote kuwa yeye abeba ile mizigo kama ya wale wenzake aliyowapoteza. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Wale wanaolingania katika upotofu, aina yote ya upotofu, na katika upotofu na kukumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoitaja, wa kulla bid'atin dalalah. Kwa hivyo uzushi katika dini ni upotofu, na yeyote anayelingania katika upotofu atabeba mzigo wa kila atakayemfuata pamoja na mzigo wake, na juu yake haipunguzi katika mizigo ya wale wanaomfuata chochote. Fa subhanallah, ahlu sunna khairun lihaula min abaihim wa ummahatihim. Ahlu sunna ni wabora kwa hao wazushi kuliko baba zao na mama zao, kwa sababu watahadharisha watu kutokana na uzushi ili wasije wakafuatwa na madhambi mazito kesho mbele ya Allah.